Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa mkono wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa kuwepo mahali hapa Mungu. Tunaomba ukajifunue kwetu kama mwalimu katika kitu tunachoenda kukifanya leo, kukujifunza namna ya kukutolea Mungu sawa sawa na taratibu zako. Katufunue Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Leo chukua karatasi, andika, au kama simu rekodi, ama pia iandike. Toa mlio kwenye simu yako. Nakumbushwa kwamba kama una pen na diary zinauzwa pale nje, pale nyuma, nenda kanunue mfuko wa mama huo. Hakikisha una kitu cha kuandika, kwa sababu unaweza baadaye ukawa unahitaji sana kupitia notes zako na zikakuvusha. Andika malimbuko. Malimbuko. Biblia Kiingereza natumia neno first fruit. Tungesema kwa Kiswahili tungesema ni uzao, ni matunda ya uzao wa kwanza. Fruit ni matunda, first kwanza, matunda ya kwanza. Si malimbuko aliyatoa wapi? Lakini tumezoea kuita neno malimbuko. Tunaposema malimbuko ama sadaka ya kwanza, ni sadaka muhimu sana ambayo Agano la Kale walikuwa wanaitumia, na Mungu alikuwa ameiweka kama sehemu ya sadaka. Sadaka zimegawanyika sehemu nyingi sana. Lakini kikubwa usiangalie aina ya sadaka, angalia msingi wa sadaka. Msingi wa sadaka ni sehemu mojawapo ya ibada. Ibada yoyote, nadhani nimesema mara nyingi, ibada yoyote ili iweze kukamilika, sadaka lazima iwepo. Na ndo maana hakuna kanisa utakalokwenda kuabudu, kanisa linaloitwa kanisa, ama madhabahu yoyote, hata kama sio kanisa, chochote ambacho kuna kitu cha kiroho kinafanyika, ukakosa sehemu ya kutoa sadaka. Kwa sababu ulimwengu wa roho una kitu kinaitwa mahusiano na taratibu. Ulimwengu wote wa roho una kitu kinaitwa mahusiano na taratibu. Mahusiano ni namna wewe unavyorelate na Mungu wako, namna unavyowasiliana na Mungu wako, unavyoishi na Mungu wako. Kuna watu wanaomba, kuna kufunga, kuna kusoma neno. Hiyo ni mahusiano. Lakini mbali na mahusiano kuna taratibu katika kila madhabahu. Sasa inawezekana ukawa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini haufuati utaratibu wa Mungu. Na inawezekana mwingine anafuata utaratibu na Mungu, lakini hana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo kwa mtu anayeelewa ni lazima awe amejenga mahusiano na Mungu, lakini pia anafuata taratibu zake. Na mtu ambaye ana mahusiano na Mungu na anafuata taratibu, huyo mtu ana matokeo. Si kama naeleweka. Kwa hiyo sehemu yoyote, sadaka ni utaratibu wa kimadhabahu. Ndio maana Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli Misri, ukisoma kwenye Kutoka 3, alimtuma Musa akasema, nimesikia kilio chenu na nimemtuma na kutuma Musa, nenda kawatoe watoto wangu. Lakini Musa alipotoka ameenda kuwatoa, wakati anataka kuwatoa, Mungu hawatoi, anasema kuna taratibu lazima uzifuate. Ndo anadai sadaka, anasema fanyeni hivi, chinjeni, fanyeni hiki. Mungu, lakini ulisema wamekuomba, wamelia, Mbona sasa unaingiza vitu vingine? Kwa sababu anajua katika ulimwengu wa roho vitu vya kiroho ili vitokee vina kanuni. Lazima uwe na mahusiano, lakini taratibu lazima zifuatwe. Wapendwa wengi ambao tupo katika Agano Jipya hatutaki kufuata utaratibu. Tunataka tuwe na nini? Na mahusiano na Mungu, lakini hatutaki kufuata taratibu za Mungu. Na ni kwa sababu ni watoto wa neema. Sisi ni agano la neema ambalo lipo, which is good. Na kila madhabahu nilisema ina utaratibu wake. Kwa hiyo ninachowezekana ninachoenda kukufundisha leo kwenye madhabahu nyingine akiapply sio utaratibu wao, wako sawa. Kuna watu hawaamini katika kumtolea Mungu sehemu ya alichokubariki, lakini wana taratibu zao zingine. Sibishani nao na wako sahihi. Nilisema kila madhabahu ina nini? Ina utaratibu wao. Ninataka nikufundishe siri ya utaratibu ambao leo tunaenda kujifunza, kitu kinachoitwa malimbuko. Na ninachoenda kukufundisha leo si base kwenye Agano la Kale. Nina base kwenye miaka 430 kabla Torati haijaandikwa. Sio kama naeleweka. Torati ilikuja kuandikwa baada ya miaka 430 baada ya Abraham. Ndio Torati kaandikwa. Tunataka turudi nyuma kabla ya miaka 430, Mungu alikuwa anaongea nini na Abraham? Anza kuandika. Limbuko ni sadaka kama sadaka zingine yenye umuhimu katika maisha ya kesho ya muamini katika hiyo madhabahu. Ni sadaka kama sadaka zingine yenye umuhimu ama inayolinda, inayokupa uhakika, inayoisemesha kesho yako. Ni sadaka iliyobeba ulinzi wa uzao na mali zako. Ni sadaka yenye vita, naweza nikasema kuliko sadaka nyingine yoyote, kwa sababu inashika kesho yako ikiwa leo, inaisemesha kesho yako ikiwa leo. Inawezekana kama ni mtoaji wa sadaka, nazungumza na watoaji wa sadaka, ukawa unatoa sadaka kila siku Jumapili, ukatoa mafungo ya 10, lakini nataka nikwambie linapokuja kwenye swala la sadaka inayoitwa the first fruit ama sadaka ya kwanza ya limbuko, sio rahisi kuweza kuitoa. Hata nikiuliza mara ya mwisho lini ulitoa sadaka ya limbuko? Hebu nyosha mkono. Wow, tuna watu watatu, wanne, 1, 2, 3, 4. Na mwaka huu umetoa? Mwaka huu bado hujatoa. Yes. Kwa hiyo katika watu ambao tuko hapa zaidi ya 300 ambao wameweza kuwa waaminifu ama wakajua ni watu watano. Lakini wewe wengine nao usijisikie vibaya. Baada ya leo utakuwa unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini ni nzuri? Kila mara Mungu alipotaka kushika siku zijazo za watoto wake, ingawa yeye ni Mungu, alidemand, alitaka sadaka ya kwanza iwe ya kwake. Kila alipotaka kushika uzao, kila alipotaka kuachilia baraka za uzao, kila alipotaka kuachilia kesho, kila alipotaka kushika chochote cha mtu cha kesho, kitu alichokuwa anakifanya Mungu cha kwanza, alikuwa anadai aina hii ya sadaka. Sadaka katika ulimwengu wa roho ni mlango wa kuruhusu kile kinachosemwa kiweze kutokea. Sika naeleweka? Sadaka ni mlango wa kile ulichokisema unaambatanisha kiweze kutokea. Na ndio maana ukija hapa ukaomba, baada ya kuombewa, baada ya kusikia neno, mara nyingi unaachilia nini?
Sadaka. Kwa nini unaachilia sadaka? Unaweka kumbukumbu, unaamini ukisema Mungu, kile nilichokisikia, kilichotamkwa kikatokee sawa sana mapenzi yako, na ninaachilia sadaka. Sadaka ni sacrifice. Tunaposema sacrifice, lazima kitu kitoke kwako. Lazima kitu kiguse kwako. Ibada yoyote bila sacrifice, hiyo sio ibada. Kwa hiyo unapotoa sadaka, manake umesacrifice sehemu fulani katika mali zako, sehemu fulani katika maisha yako, unampa Mungu. Na mtu wa kwanza, ama Mungu ndo, siwezi kusema mtu, lakini Mungu ndo mtu wa kwanza aliyetoa sadaka kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kama ni utaratibu alikuwa nao, aliuanzisha yeye, anatamani na watoto wake pia waweze kufuata. Sadaka ya limbuko ni sadaka yenye vita katika madhabahu. Kadri tunavyozidi kwenda Jumapili ijayo nitakuja kuelezea faida zake. Leo naweka msingi. Ni sadaka yenye vita, haswa vita ya nafasi. Wote walioanza kutoa sadaka za limbuko ilikuwa ni vita katika nafasi, kwa sababu walikuwa wanajua atakayekaa kwenye nafasi na akaweza kupokea sadaka ya namna hiyo, ama akaweza kupokea maneno yanayotolewa na sadaka ya namna hiyo, kuna uhakika wa kukamata vizazi vyake vyote vikawa vinalindwa na huyo Mungu. Kwa hiyo sio kitu rahisi, ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho ni vita. Sasa Mungu anatamani mtoto wake atoe, lakini shetani anatamani usitoe, kwa sababu shetani anajua yeyote ambaye anatoa na anampendezesha Mungu, kuna vitu atavipata vya kesho. Kuna sehemu anaukamata, kuna ufalme anaukamata wa kesho. Kwa hiyo adui anachopambana, huyu mtu asiwe na ufahamu ili asiweze kwa namna hii kuikamata kesho yake. Nitakuonyesha, naweka msingi. Mzee Ibrahim kabla hajampata Isaka alimpata mtoto anaitwa Ishmael. Na Ibrahim akaja kumpata Isaka miaka 13 baada ya kumpata Ishmael. Lakini mara baada ya kumpata Isaka, Isaac, akakua, kuna kitu kikaendelea kutokea. Mungu akadai sadaka ya kwanza kutoka kwa Abraham ya mtoto. Nifunue na mimi kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili. Nisomee.
Mwanzo 22. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Mungu, sehemu ya kwanza Mungu anadimandi sadaka inayoitwa malimbuko ni kwa mzee Abraham na sio kwa mtoto mwingine. Biblia inasema kwa mtoto ampendaye. Iangalie statement. Kwa yule mtoto ampendaye. Ingawa Ishmaeli ni mtoto wake wa kwanza, lakini katika ulimwengu wa roho mtoto wa kwanza anayehesabika ni Isaac, kwa sababu ni mtoto wa imani. Mungu anamwambia Abraham, nenda kamtoe sadaka ya kuteketeza mtoto wako wa kwanza wa pekee kwa sasa uliyekuwa naye, anaitwa Isaka. Hataki Ishmael, anamtaka Isaka, kwa sababu Mungu ameona moyo wa Abraham umeambatana na Isaka.
Kwa hiyo hicho hicho ambacho anakipenda Abraham, Mungu naye anakitaka. Na Biblia inasema hivi, Mungu akamjaribu. Mungu alimjaribu Abraham. Piga neno mstari, alimjaribu. Kwa hiyo wakati Abraham anaona ni sadaka ya kawaida, kwa Mungu ni jaribu, ni test. Na jaribu lolote lina mambo mawili. Jaribu analokupa Mungu sio ufeli. Mungu hana nia ya wewe kuanguka. Mungu ana nia ya wewe kukupandisha viwango vingine. Adui akikuattempt, adui akikuletea jaribu, nia ni uanguke. Lakini Mungu akikuletea jaribu, nia sio kuanguka, nia uweze kusogea. Ni kama vile ukiwa unasoma, ukisoma ukifika darasa la 4 kuna mtihani, si ndio? Swala la serikali sio wewe ufeli. Swala la serikali ni kukupima uwezo wako kwa ajili ya level nyingine. Ukifika darasa 7 pia kuna mtihani, ukifika form 4 kuna mtihani, form 6 kuna mtihani, chuo kuna mtihani kila mwaka. Na kwenye maisha pia kuna nini? Kuna mitihani. Unaletewa mtihani mbaba wa watu ndio mtihani wako. Sio umwache. Sasa nani atakayempokea? Muone huruma tu, ishi naye. Ndio chaguo lako hilo, ni chaguo lako. Wewe libebe tu. Na sisi wa baba nayo tunaletewa mitihani. Umelala usiku unasikia pra pa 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 pra pa pa. Kisa mama fire fire. Ndio mtihani wangu huyo. Na ubeba. Kuna sehemu unaniokoa sana. Kuna sehemu natakiwa kupigwa mishale, kumbe maombi yake jaribu langu linafanya nini? Linanisogea. Na huyo baba hivyo hivyo, Valentine juzi tu. Mbali na sura yake haieleweki kama mimi hapa, lakini amekuletea gari moja zuri sana. Kila mtu ana mtihani wake, lakini huo mtihani kwenye maisha sio kukufelisha, ni kukusogeza hatua nyingine. Mungu anamjaribu Abraham kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka kumpandisha Abraham. Kuna sehemu Mungu anataka kumsogeza Abraham. Kumbuka nilikwambia sadaka ya limbuko inashika kesho yako, inashika uzao wako. Usisahau. Usisahau hiyo point. Ni sadaka inayoshika kesho yako. Na Mungu, angalia, anamwambia Abraham, upo katika nchi ya Canaan, lakini kuna sehemu nataka ukaitoe hii sadaka. Kwa hiyo kingine, sio kila sehemu hii sadaka inatakiwa itolewe. Kuna sehemu sadaka inatakiwa itolewe. Nazungumzia sadaka inaitwa limbuko kabla ya Torati haijaandikwa. Kuna watu ni wachambuzi kwenye social media, ndio nataka waelewe. Nazungumzia sadaka ya limbuko miaka 430 kabla Torati haijaandikwa na Musa. Nini kilifanyika? Na Mungu anamwambia nenda katika mlima gani? Moria. Unajua ukisoma kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia jiulize, kwa nini anamwambia aende mlima Moria? Kwani kulikuwa kuna milima mingine? Na safari ilikuwa siku ngapi? Ukiangalia ni siku 3 nadhani. Walisafiri kwa muda mrefu. Kwa nini Mungu anamwambia akatoe hapo hiyo sadaka? Ukisoma baadaye mlima Moria ndo baadaye ilipo ni Yerusalemu. Kwanza huko Yerusalemu. Na ndipo wanaposema baadaye ukaitwa mlima Zion. Mlima Sayuni. Ndipo lipojengwa hekalu la Solomon. Naomba ufuatilie. Kwa hiyo Mungu anaona miaka 1000 mbele kuna mtu atakuja kujenga temple. Kuna sadaka inatakiwa kaachiliwe hapo. Kuna mtu anaona kuna katika huo mlima wanasema nyumba ya Daudi, si ndio? Sayuni. Kuna kitu kitakuja kufanyika miaka elfu na elfu mbele. Alafu Mungu anaiona hiyo elfu, anasema sitaki mkatoe sehemu nyingine, ninataka ukaitolee Mount Moria, sehemu ambapo katika hilo eneo ndipo Yesu atakapozaliwa, ndipo Yesu atakapofia. Katika hayo mazingira nataka hii sadaka ukatoe. Yaani Mungu anaona miaka 2000 mbele wakati wakiwa hapa sasa hivi. So anamuelekeza sasa, Toa Moria, anza kuiona ni Yerusalemu, anza kuona ni sehemu ambapo inakuja kujengwa hekalu la Bwana. Anza kuona ni masehemu ambapo yanakuja kujengwa makazi ya Yuda kukaa na watu wake. Ona sehemu ambapo Yesu atakuja baadaye kuteswa hapo. Anza kuiona kiroho miaka ambayo Yesu atakuja kutokea. Mungu anaiandaa leo. Na anaiandaa kwa nini? Kwa sadaka ya limbuko. Nisema ni sadaka inayoshika nini? Na uzao. Biblia inasema alipofika katika ule mlima akamchukua Isaac akapanda naye. Mungu alichokuwa anakitafuta ni unyenyekevu wa Abraham na sio Isaka. Rudia tena. Sadaka yoyote inapima unyenyekevu. Yeyote anayetoa sadaka manake amehambo, amejihambo yeye mwenyewe, amejishusha, amenyenyekea. Sadaka ni kitu pekee kinachounyenyekeza moyo wako mbele za Mungu. Ndio maana sehemu nyingine Mungu anasema huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema nani? Wanyenyekevu. Kwa hiyo katika kunyenyekea kuna neema inayoachiliwa kwako. Na adui anashindana na wewe usiwe unaweza kumtolea Mungu ili uwe na kiburi mbele za Mungu. Kwa sababu yeye anasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo Mungu kutaka kutoa sadaka kwako ni kunyenyekeza moyo wako. Usianze kuwaza mali, ila umwaze yeye aliyekupa mali. Kwa hiyo anakuhambo. Ni kama ambavyo unafunga, unapofunga unaunyenyekeza mwili wako, unaushurutisha mwili wako kwamba yupo aliyeutengeneza huu mwili anaitwa Mungu. Kwa hiyo unapotoa sehemu ya alichokubariki Mungu, unanyenyekeza zile baraka kwamba hizi baraka sio kwa nguvu zangu, yupo aliyenipa na ninanyenyekea kwake. Kwa hiyo Abraham anamtoa Isaka. Mungu alipouona moyo wa Abraham, Biblia inasema Abraham akamtoa Isaka kwa moyo wake wote, akamfunga, akamweka kwenye kuni juu, akachukua kisu. Tunajua historia. Nataka kuanzia mstari wa 15 hapo chini. Alipotaka kumuua, Mungu akamwambia Abraham, usimuue mtoto. Kwa hiyo Abraham kiroho ameshatoa sadaka. Halo? Manake Mungu, sadaka inaanzia moyoni. Kwa hiyo Mungu aliuona utayari wa Abraham. Alipouona utayari wa Abraham, Mungu akampa Abraham sadaka ya kutoa ambayo ni kondoo, mwana kondoo. Angalia hiyo statement. Nitafutie mstari nadhani wa 15 au 16. Wangapi? 10 15, nisome.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao pekee, katika kukubariki nitakubariki.
No, mstari wa 13. Ibrahim akainua macho yake akaangalia na tazama kondoo mume yuko nyuma yake. Hapo ndipo nataka. 13, 22, 13. Kwa hiyo Abraham alipokuwa tayari, kuna kitu Mungu akatoa. Mungu akamuongeza Abraham. Abraham hakwenda na kondoo, lakini kwa kutoa kwake aina hii ya sadaka, kuna kondoo akaongezwa. Kwa hiyo ni sadaka inayoleta maongezeko kwenye maisha yako. Alienda na Isaka, ghafla alipoona moyo wake, Mungu alipomuona moyo wake anatoa, akamtengenezea mazingira amuone kondoo. Ni sadaka inayofungua macho ya kiroho. Kondoo alikuwepo katika mazingira ambayo Ibrahim yupo, lakini kwa sababu alikuwa bado hajatoa kutoka ndani, macho yake yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo alipokuwa tayari kutoa, automatically macho ya Abraham yakafunguka. Yaani naongea vitu very sensitive. Kila sadaka ina sababu yake. Kwa sadaka hii ni sadaka inayokufungua mawazo yako. Ni sadaka inayopambana na kuona kitu ambacho wengine hawawezi kuona. Ni sadaka inayokupigania kuona opportunities ambazo wengine hawazioni. Ni sadaka inayokufungua kuona kule Mungu anapotaka kuona.
Biblia inasema Abraham macho yake akafunguka, ghafla akamwona kondoo ameshikwa katika kichaka. Alafu akamwambia mchukue huyo mchinje. Sasa kondoo alionekana ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwenye Agano Jipya kila tunapomwona mwana kondoo aliyechinjwa, hatumuoni mwana kondoo, tunamuona ishara ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana yake alipotoa kwa moyo wake, damu ya Yesu Kristo ikamwagika, ikalipa. Kwa hiyo tunaanza kumuona Isaka aliyetakiwa kufa anakombolewa. Kitu cha tatu ni sadaka inayokomboa. Alipotakiwa kufa Isaka, Isaka akufa, ila mwanakondoo akafa kwa ajili ya Isaka. Hivyo yani very sensitive. Kwa hiyo ikamkomboa Isaka kwa sababu moyo wa Abraham haukuambatana na Isaka. Moyo wa Abraham uliambatana na Mungu. Yaani sadaka yote inaanziaga ndani kutoka. Alafu nje ni kitendo cha kile kilichofanyika wapi? Ndio maana Biblia inasema Mungu huichunguza nini? Mioyo. Kwa hiyo tunamuona Isaka anakombolewa kwa sababu tayari baba alishaamua kutoa katika mlima ule. Sasa swala kujiuliza, what if Abraham angekataa kutoa? Si ndio? Kitu cha kwanza, Abraham angejitenganisha na Mungu kwa njia ya baraka. Kitu cha pili, macho ya Abraham yasingeweza kufunguka. Kitu cha tatu, angezuia baraka kwenye uzao wote wa Isaka. Malimbuko hayakuwa kwa faida ya Abraham, yalikuwa ni kwa faida ya Isaka na kizazi chake. Kwa hiyo baada ya Abraham kuona kwamba Mungu kumwona Abraham ametoa kwa moyo wake wote, kuna maneno Mungu akaanza kuongea kuanzia mstari wa 16. Sasa nisomee
Mstari wa 16. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
hapo hapo. Kitu cha kwanza Mungu akaapa. Ndio ninaona kwa mara ya kwanza kuanzia hapo mwanzo hapo, Mungu anaapa kwa Abraham. Yaani kwa sababu ya aina hii ya sadaka Mungu anaapa. Unajua maana ya kuapa nini? Lazima ninachokisema kitokee. Nakumbuka sisi tulivyokuwa wadogo tukitaka kumbana mtu haki ya Mungu tena mimi sijafanya hivi. Tunasema hapa hapa hapa. Ila sasa hivi watu wanaapa na wamefanya. Kule kijijini kwetu Musoma, watu wakiibiwa ng'ombe ama kukitokea wizi kijijini, kuna baraza la wazee lina jina lake. Kama kuna mkuri hapa atanikumbusha. Mnaitwa koo zote, mnaitwa. Yaani kukitokea wizi, sio huku mjini mnaenda polisi, kule hawaendi polisi, zinaitwa koo zote. Alafu kama wewe ni Mkristo unashikishwa nini? Biblia. Na kama wewe sio Mkristo au una nini, kuna ni kama wamechukua kama fuvu la ng'ombe unalishika hivi. I say ukiapa na umefanya, wanaanza kufa kwenu mmoja baada ya mwingine, na mauti hiyo inakuja kukuangukia wewe. Kwa hiyo waliokuwa wamefanya kwa kitendo hawatokei katika ule mkutano, kwa sababu wanaogopa kufanya nini? Kufa, kuapa. Yaani ndio maana ikiwa kuna wizi umetokea huko vijijini kwetu huko, wanajua kabisa sio katika kijiji hiki, katika kijiji hiki watu hawaibi. Hii itakuwa mtu wa kijiji kingine au Wamasai wameingia katika boma letu, kwa sababu wanajua ina jina lake nimesahau. Ukienda katika iko kikao, na ni lazima mtu mmoja kwenye kila familia atoke. Kwa hiyo kama umeiba, baba na waiteni, mwanangu umeiba, ninaenda kuwapa huko. Kikitokea kutokea, msinilaumu. Kwa hiyo ilikuwepo kuna uwazi Na usalama, hata uache mali zako hapo nje hamna naiba, kwa sababu watu wanajua nini kinaenda kutokea. Na pia kuna imani zingine wanafanyaga hivyo, si ndio? Kuna dua unasomewa. Kwa hiyo kama umeiba rudisha. Sasa kwa Abraham Mungu anapa, maana yake hivi, ninachokisema kinaenda kutokea. Hivi Mungu ameshawishika vipi mpaka anapa? Ni kwa sababu kuna mtu anaitwa Abraham, mtoto wake wa kwanza hakuamua awe kwa faida yake, awe kwa ajili ya Mungu. Sasa Mungu anapa, anasema kwa tendo hili, kwenye tendo tu asema hivi, kwa sadaka hii ya malimbuko, kwa sadaka hii ya kwanza ulionipa mimi Mungu, kuna kitu Mungu nakiachilia kwenye maisha yako. Angalia vitu anavyotaja. Nisomee mstari wa 17.
17. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahim akawarudia vijana wake, wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahim akakaa huko Beersheba.
Angalia, anaanza anasema hivi, katika kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Kwa hiyo Mungu anaanza kutamka kwa kinywa chake kwamba ninaanza kuachilia baraka. Kwa hiyo sadaka yoyote ya kwanza unayompa Mungu inashika baraka zako. Nitakubariki. Swala la kujiuliza, Ibrahim alikuwa amebarikiwa hajabarikiwa? Ibrahim alikuwa tajiri, si ndio? Ibrahim alikuwa na mali, lakini Mungu anazungumzia sio mali za Ibrahim. Anasema hivi, fuatilia kwa makini. Anasema hivi, katika kubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako. Kwa hiyo Mungu hazungumzii baraka za mkate. Mungu hazungumzii baraka za kula na kunywa. Mungu anazungumzia generational blessings. Kwa sababu kama kubarikiwa, Abraham ni tajiri. Mungu anambariki vipi tena Abraham? Anamwambia visikiliza, kwa sadaka hii ya namna hii haikushiki wewe, inamshika Isaac, inamshika Yakobo, inawashika Israeli. Watatembea katika baraka siku zote. Kwa sababu tu umeamua kutoa. Ya kwanza umenipa mimi. Aishia hapo, anasema hivi, nitakuzidisha, I will multiply you. Nitazidisha uzao wako. Yaani Mungu anaingia kulinda, kubariki. Kwa sababu cha kwanza Abraham hakutaka kukikumbatia. Cha kwanza aliamua kumwachia nani? Mungu. Kwa hiyo tukianza kuona Israeli wanaongezeka Misri, sio kwa sababu yao, ni kwa sababu ya baraka nani? Ya baba. Walianza kuongezeka miaka na miaka walipoingia Misri. Ibrahim alikufa, akazaliwa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Tunazungumzia miaka mingi mbele. Lakini kitendo alichokifanya Abraham, uapio wa Mungu unatembea vizazi. Alisema katika uzao, manake ni sadaka inayoshika uzao. Ni sadaka inayosema na uzao. Ni sadaka inayotembea na uzao. Ni sadaka, tunaposema uzao manake ni kitu cha kesho, kitu cha kesho kutu, kitu cha miaka inayokuja, kitu kinachokwenda mbele. Unapoitanguliza unaisemesha kesho kwa imani ukiwa leo. Kuna kitu kingine anakitamka tena. Viandikeni hivyo vitu. Anafananisha atakavyobarikiwa ni kama nyota za mbinguni. Akisema ukiweza kuzihesabu nyota ndio baraka zako zitakavyokuwa, na mchanga wa pwani. Lakini kuna kitu anakisema, anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Very important. Mungu anajua katika mapambano ya maisha kuna maadui zako ambao wana baraka. Yaani kuna watu wengine na wenyewe wana miungu ambayo inawapa wanachokitaka. Hivi unajua kwamba sio waliookoka ndo matajiri, eh? Si tunakubaliana? Hata kampuni unaenda kukopa si ya mtu mwingine, sio mlokole. Hata wewe unampigaga kirungu asiye.
Uongo. Mungu anasema hivi, utakamata malango. Unajua nini maana ya malango? Malango ni baraka. Mtu akifunguliwa anasema nimekufungulia mlango, hakuna atakayeweza kufanya nini? Kuufunga. Manake kuna unapoona mlango manake ni baraka nyingi ambazo haziwezi kukamatika. Anasema kuna watu ni maadui zenu, wamebarikiwa sana. Kitakachotokea mtawakamata, mtachukua faida zao, mtachukua walizobarikiwa na miungu yao, mtazigeuza zitakuwa za kwenu. Mtateka nyara vitu ambavyo wanavyo. Kuna siku nilifundisha na nikasema ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kunyang'anyana. Mnakumbuka? Yaani wewe mlokole unavyotafuta, kuna watu miungu yao wanakuchezea dili usiku wa kunyang'anya hela zako. The same na wao wakitafuta wakikaa vibaya, na sisi walokole tunafanya nini? Ukitaka kujua tutaona walipoingia Misri, Mungu anasema hivi, mtatoka na mali nyingi. Mali nyingi wanatoka kutokea hapo. Unakumbuka hiyo ahadi? Mungu anamwambia Abraham, na uzao wako utaenda kuwa utumwani katika nchi ya ugeni, ila watakapotoka watatoka na mali nyingi. Wanatoka na mali nyingi wapi wakati wakiwa watumwa? Maana yake kuna Wamisri wananyang'anywa mali kilazima. Sadaka iliyowanyang'anya Wamisri ni sadaka nini? Limbuko. Ninaeleweka? Ukiona sehemu nimekuacha nyosha mkono. Unanielewa? Ukiona tu nimekuacha sehemu nyosha mkono. Anasema na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Manake kwa kutoa huku Mungu analinda mali za watoto wa Isaka na wajukuu zake. Hakuna anayeweza kuja kuwanyang'anya. Analinda malango ya Isaka. Yeyote adui anataka kuja kuchukua mali ya Isaka asiweze kuja, kwa sababu Mungu analinda. Tunavyozidi kwenda unaanza kujiona, kwa hiyo mimi kupoteza ile hela, kupoteza zile, kwa sababu sikuwa na ulinzi. Mungu leo ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malango ya adui zako, malango ya adui zako. Kwa hiyo unapomuona Muisraeli, unapoanza kumuona Israeli anaingia sehemu, kuwa makini na Israeli. Ulikuwa na maduka 10, usipokuwa makini, wateja wote ambao walikuwa wanakuja kwenye maduka yako watahamia kwenye maduka yake. Huyu mtu usicheze naye, anaweza akaanza kuuza mishkaki. Wewe una hoteli, utaanza kuona taratibu jamaa akikua, kwa sababu anasema hivi, atamiliki malango ya nani? Akianza wewe ukiwa tu ni mshindani wa Muisraeli, jua kabisa ataanzisha hicho hicho ambacho unafanya. Una hoteli, yeye anaanza kuuza chips ng'ambo ya pili. Utaanza kumuona banda linakuwa, banda linakuwa, anafungua kioski. Banda linakuwa, linakuwa, kioski kinakuwa, kinakuwa, amechukua frame 3. Ghafla amechukua eneo zima. Ghafla wateja hawaji kwako, wanakuja kwake. Sio kwamba yeye ana chakula kizuri kuliko wewe. Katika ulimwengu wa roho tayari kuna neno linapiga kelele kwa sababu ya sadaka. Alishika kesho yake kwenye kila eneo la maisha yake. The same, kuna watu, unajua adui ni mjanja. Kuna adui naye anatumia principles hizi. Yaani ukikaa na watu ambao wanajua principles za kiroho kwa waganga wao, nao wanatumiaga. Kuna mtu unapoanza mwaka tarehe 1, wakati nyewe mnashangilia, yeye yuko kwa babu yake. Anachinja, anatoa makafara, anaisemesha. Nyewe mnafurahia kula vizuri, yeye atakuja kufurahia siku ya 3 ya 4. Ameshapakamata mwaka mzima unaokuja mbele. Mtu wa namna hii huwezi kushindana naye. Usishindane naye. Kama hauna ufahamu wa kiroho, huwezi kushindana naye. Kwa sababu kuna principles za kiroho. Nilisema ulimwengu wa roho una utaratibu na mahusiano. Mnakumbuka hiyo point? Usisahau. Wengi tuna mahusiano na Mungu lakini hatuna utaratibu wa kimungu. Yaani tunaomba sana, tunafunga sana, lakini taratibu za kimungu tunazifuata. Kwa hiyo Isaka anapotolewa, hii sadaka inapotolewa ya limbuko, maana yake anatakasa uzao wake, anaweka ulinzi. Chochote ambacho kinaenda kuzaliwa kwake kinatokea kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Fungua na mimi kitabu cha Warumi. Uone anaposema, Paulo anavyoandika.
Warumi 11 mstari wa 16.
Rumi 11:16. Tena malimbuko yalikuwa matakatifu.
Sio yalikuwa. Rudia tena.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Yes. Tuko wote hapo? Rudia tena.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Angalia, Paul ana reveal kitu ambacho Isaka kilifanyika. Anasema hivi, kama malimbuko yakiwa matakatifu na donge lote limekuwa nini? Matakatifu. Manake na shina linakuwa takatifu na matawi yanakuwa matakatifu. Unajua manake nini? Yaani kwa sababu ametolewa Isaka mtakatifu, sadaka takatifu. Ibrahim ametoa sadaka takatifu. Manake Yakobo atakuwa katika kundi la nini? La utakatifu. Israeli watakuwa katika kundi la nini? La utakatifu. Ni kwa sababu kuna limbuko limetolewa. Cha kwanza kimetolewa cha Mungu, vinavyofuatia vyote vinatakaswa, vinasimamiwa, ulinzi unakuwa juu yao. Kwa sababu kuna kitu kilifanyika. Tunaposema tunatoa limbuko, maana yake tunatakasa. Kama kuna mizimu, kwa sababu ya sadaka na moyo wetu, tumefuata moyo wa Mungu, tumefanya taratibu za Mungu, tumejinyenyekeza mbele zake, kuna nguvu inaachiliwa. Donge lote linakuwa takatifu. Mti unakuwa takatifu. Kazi yako inakuwa inalindwa na Mungu. Biashara inalindwa na Mungu. Afya inalindwa na Mungu. Chochote unachokifanya kinalindwa na yeye kwa sababu umeanza na Mungu, haukuanza na wewe. Nisomee mstari wa pili hapo hapo 11:2. Anasemaje?
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki wa Israeli mbele za Mungu?
Sikiliza, anasema Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliwajua toka awali. Kwa sababu hii, yani kwa sababu ya hii sadaka. Paul ana reveal, anasema Mungu hakuwasukumia, na ndio maana Israeli hata walipozingua Mungu hakuweza kuwasukumia mbali, kwa sababu kuna sadaka ilikuwa inadai. Isaka anasema, Ibrahim anasema Mungu nilishakutolea Isaka. Nilishakutolea Isaka. Kwa nini unataka kuupiga uzao wa Isaka? Kwa nini unataka kuwasukumia mbali? Kwa sababu wamekosea. Hujui kwamba umefungamisha, umeapa kwa kinywa chako. Wakiwa maskini, Isaka, Abraham anasimama mbele za Mungu. Mungu, uliapa ukasema utawabariki. Mtu akidhulumiwa anasimama Ibrahim anasema uliapa wakati namtoa Isaka mtoto wangu wa pekee, uliapa kwa kinywa chako Mungu. Ulisema hivi, hakuna adui atakayekuja kufilisi. Inakuwaje wanafilisiwa? Inakuwaje wanaibiwa? Inakuwaje wanaonewa? Unajua kuna namna ukimjua Mungu ukambana kwenye taratibu zake, hata ukienda kuomba unaomba kwa confidence. Hello? Hata ukienda kuomba unaomba kwa nini? Kwa confidence. Lakini kuna namna ukienda kuomba unaomba kwa maneno, kwa sababu ni mahusiano, lakini utaratibu hujafuata. Ngoja nikwambie, hata kama ukiwa na hela kiasi gani haimaanishi unaweza ukafanya biashara Tanzania. Ukweli uongo? Yaani hata kama rais wa nchi ni dada yako, hauwezekani ukapewa tenda za serikali ingawa una mahusiano naye. Kitu cha kwanza atakwambia umefungua kampuni, si ndio? BRELA inakutambua, TRA inakutambua. Okay, umeingia kwenye zile sijui zabuni zile zinazoombuaga za serikali zinaitwaje? Watu wa procurement, eh? Inaitwaje ule mfumo? Nest. Jamani, tusijue kuna kitu kinaitwa Nest. Hakikisha kampuni yako imeingia wapi? Huwezi jua. Hata kama ni shemeji yako, atakwambia fuatisha hivi vitu vingapi ili uqualify uweze kupewa. Sasa anapokuja anaanza kukupigania kwa sababu wewe ni ndugu yake, lakini BRELA wanakutambua, TRA wanakutambua, sijui Nest wanakutambua, una kila kitu. Then anasema mpeni huyu nini? Tenda.
The same Mungu, unapokuja mbele zake Mungu anaangalia, okay, hiki ametimiza, yes. Hiki ametimiza, yes. Na yeye ana mahusiano mazuri na mimi, yes. Ni mtakatifu, yes. Kwa nini nisimpe? Sasa wengi tuna mahusiano na Mungu, lakini hatuna utaratibu wa kimungu kwenye maisha yetu. Na kuna watu wana utaratibu wa kimungu vizuri, kuna watu wanatoa lakini hawana mahusiano. Kuna sehemu utasogea, lakini kuna sehemu hautaweza kusogea. Ngoja nikwambie, katika habari ya Abraham, popote Abraham alipokuwa anatoa sadaka yoyote, hakuwa anamtolea mwanadamu, alikuwa anamtolea Yesu. Sio kama unakumbuka. Alipokutana na Melkizedeki, ukisoma katika mlango wa 14, Mwanzo 14, ukisoma yote, utaona wakati alipotoka kumuokoa ndugu yake Lutu, si ndio? Njiani akakutana na mfalme wa Salemu. Salemu manake Yerusalemu ya sasa, si ndio? Wanasema Melkizedeki hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Mfano wake ni kama mfano wa Kristo kwenye Agano Jipya umemwelezea. Kwa hiyo wakati amechukua 10% ya nyara zote alizoziteka Abraham, akamtolea Melkizedeki. Hakuwa anamtolea Melkizedeki, ni Yesu alikuwa anapokea. Alafu Biblia inasema hivi, Melkizedeki akampa mkate na divai Abraham, akampa chakula, akampa uzima. Kwamba katika maisha yako yote, kwa sababu umenipa mimi, kwa sababu umeamua kuambatana na mimi kwa kunipa sehemu ya 10 ya ulivyovipata, ninakupa uzima kwenye maisha yako. Ninakupa chakula kwenye maisha yako. Ninakupa ongezeko kwenye maisha yako. Yaani Mungu anatoa kwa sababu ameona kuna mtoto wake amejinyenyekeza kwa sehemu. Sikiza, watu ni rahisi kulipa kodi ya 18% VAT. Kwa nini unalipa? Kwa sababu ni utaratibu wa nchi, si ndio? Chochote unachokipata kama faida lazima uirudishe kwa serikali. Serikali imetoa wapi? Ilimsoma Abraham na Melkizedeki. Ukishatoa VAT yako, serikali inakuwa ni mlinzi wako. Uongo kweli? Inakuprotect. Wakija si watu wanaambia, huyo ni mtu wetu analipa kodi, ni mlipa kodi wetu. How can we do hapa duniani lakini kwa Mungu hatuwezi kufanya? Kuna kitu hakiko sawa. Yaani taratibu za kidunia tunapoishi miaka michache tuna uwezo wa kuzifuata hata zingekuwa ngumu kiasi gani. Lakini tunapokuja kwenye swala la Mungu aliyetengeneza hiyo mifumo, hatutaki kumpa. Tunaanza kusema kwa nini? Sisi ni watoto wa nini? Wa neema. Sikiza, kuna vitu hautapata, kuna sehemu hautaweza kwenda. Alipokutana tena, anapotoa sadaka ya malimbuko, anayepokea sio mtu mwingine, anapokea Yesu mwenyewe. The same. Anapopokea katika mlima Moria, maana yake kuna madhabahu zinavunjika na kuna madhabahu zinatengenezeka. Sehemu ile walikuwa wanakaa Wakanaani, Wayebusi, makabila yaliokuwa yanaabudu Mungu mwingine. Kwa sadaka ile kuna madhabahu zinabomolewa pale na kuna madhabahu zinapandikizwa pale. Sio kama unanielewa. Tutakuja kuona walipokuwa Misri, walipoingia Misri wamekaa, Mungu anataka kuwatoa. Kuna kitu Mungu anakitoa. Anasema nileteeni wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Alafu hata ninyi nitoleeni wazaliwa wa kwanza, lakini sitawaua wazaliwa wa kwanza, mtawakomboa kwa wana kondoo. Mnakumbuka historia? Wakaambiwa wachinje kondoo. Kila Mwisraeli achinje. Alichokifanya Isaka na wao wanakifanya. Miaka 400 mbele na 30 na wao wanakitenda kile kile, kwa sababu Mungu anajua principle. Hii ni madhabahu imewakamatia. Ili mtoke kwenye hii madhabahu ni lazima sadaka ya limbuko iachiliwe. Isaka alipoingia Moria hakutoka hivi hivi, sadaka iliachiliwa. Kwa sababu ile madhabahu inatakaswa kwa ajili ya kina Solomon kuja kujenga temple, kwa ajili ya kina Daudi waje kujenga makazi pale. Anaitakasa nani? Ni Isaka kupitia sadaka ya limbuko. Wanapotoka Misri, wanapotaka kutoka, Mungu anawaambia visikilizeni, hamtoki vipi? Anamwambia Musa, kuna pigo moja nitakalolifanya, lazima Farao awaachilieni. Pigo gani? Wakati mlango wa 3 Kutoka, Mungu anamwambia Musa, nenda, nimesikia kilio cha wanangu, nenda kawaokoe. Kwa nini Mungu asingewaokoa kama alivyosema? Mbona Mungu anadai sadaka? Kuna mahusiano na Mungu, lakini kuna utaratibu wa kimungu. Ili aweze kufanya, uwe na mahusiano naye na taratibu uzifuate. Walipotoa katika mlango wa 12 nadhani, Kutoka 12 hapo chini, Walipotoa, Biblia inasema hivi, Farao akawafukuza, akawaambia nendeni, tokeni, sitaki kuwasikia, tokeni. Kilichowatoa ni sadaka. Napenda kitu kimoja, kuna sehemu hapa napenda kwenye Kutoka 12, Kutoka 12:32. Nitakusomea Kutoka 12:32. Nasema hivi, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Farao anaachilia baada ya limbuko, baada ya Mungu kupokea sadaka za limbuko, anawaachilia wanaondoka. Ni sadaka pekee inayoweza yani ni sadaka ambayo inasababisha madhabahu zianze kusema amefuata utaratibu wa kimungu wake, acha aondoke. Yaani ukiwa umelipa kodi katika serikali yetu ya Tanzania na kila kitu kiko vizuri, hata waje watu wa namna gani, kitu cha kwanza ukitaka kumbana mtu yoyote wanaangalia ni mlipa kodi. Ukishakuwa mlipa kodi kuna sehemu una qualify. Angalia kwenye mlango wa 11, Exodus 11:7, kuna kitu kinafanyika. Exodus Kutoka 11:7 anasema hivi, lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi wake juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Wakati wanatoa hii sadaka, Mungu anasema hivi, hii sadaka kitu kingine ambacho inafanya, inakutenga na madhabahu. Anasema hakuna, Kutoka 11:7, ikawatenga wa Misri na nani? Na Israeli. Yaani walipokuwa wanachinja rohoni, kuna madhabahu zinaachia. Kumbe kuomba wameomba, lakini kinachokuja kuwatoa ni taratibu za kimungu. God is so good. I'm telling you. Walipokuwa wanatoka, Biblia inasema wakatoka kwa jeuri, wakatoka kwa shangwe, wakalukaluka. Walipoanza kwenda njiani, mlango wa 13 ukisoma, Biblia, Mungu akamwambia Musa, waambie wazaliwa wote wa kwanza ni wa kwangu. Chochote mtakachoanza kukipata, ndipo inapokuja principle. Inaandikwa kama sheria. Wameshatoka Misri. Ndipo inaandikwa kwamba lazima mtoe. Kama ilifanya, unajua hadi inaandikwa, manake imefanya kazi kwa Abraham. Kwa hiyo kwa watoto wangu lazima itafanya kazi kwao. Ngoja, ngoja kabla tujaenda. Ngoja nikwambie, fungua Warumi. Warumi ngapi? Nifungulie Warumi. No, Wagalatia 3. Wagalatia 3:7. Fungua na kusomea. Wagalatia 3:7. Nataka ni linki Agano la Kale na Agano Jipya ili upate ufahamu. Umefika Wagalatia 3:7? Biblia inasema hivi, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abraham. Unaamini wewe ni mwana wa Abraham? Kwa sababu ni mwana wa nini? Wa imani. Mstari wa 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abraham aliyekuwa mwenye imani. Hao wenye imani ni wana wa Abraham, nao hubarikiwa pamoja na Abraham kwa kuwa ndiye mwenye nini? Mwenye imani. Means kama unaamini wewe ni mwana wa Abraham, angalia njia za baraka za Abraham kubarikiwa, alitembea katika nini? Yaani huwezi kusema mimi ni mwana wa Kehogo, lakini sitaki kumjua Kehogo alikuwa na sifa gani. Sitaki kutembea katika njia zake na Kehogo. Kuna sehemu nitapigwa. Anasema wote wenye imani ni wana wa Abraham na wote hubarikiwa kama Abraham walivyobarikiwa. Sio kama Abraham kuna namna alitembea na Mungu, kuna namna alijua taratibu za kimungu, na alipojua taratibu za kimungu, alipozifuata kuna sehemu alisogea. Walipotoka, walipokuwa wanataka kuingia mji wa kwanza unaitwa Yeriko, kuna kitu Mungu akakifanya. Mnakumbuka historia?
Mungu akamwambia hivi Joshua kwenye mlango wa 6, Joshua 6. Mungu akamwambia hivi Joshua, mnapoingia Yeriko, ndio mji wa kwanza katika nchi ninayowapa Wakanaani. Chochote mtakachokipata katika huu mji ni cha kwangu, sio cha kwenu. Mungu akasema hivi, choma kila kitu, teketeza kila kitu. Watu wa nchi hiyo teketeza, wanyama wao teketeza, watoto teketeza, wake teketeza, mahindi teketeza, chochote mnachoenda kukipata katika hiyo nchi teketeza, ila fedha, shaba, dhahabu leteni nyumbani kwa Bwana, sio nyumbani kwenu, leteni nyumbani kwa Bwana. Mungu anadai kitu cha kwanza. Hawa jamaa wametembea wakiwa maskini, wakiwa hawana vitu vizuri kwa miaka 40. Wanapotaka kuingia mji wa kwanza, yani kama Tanzania wamefika mpakani pale Namanga Arusha. Wanapotaka kuingia, Mungu anasema hivi, Arusha nzima teketeza. Na ukumbuke Yeriko ilikuwa na utajiri, ndio maana ilikuwa inalindwa. Mungu hataki wachukue hata kijiko. Mungu anasema teketeza. Unapoteketeza unanitolea mimi sadaka. Kwa nini Mungu anataka? Afu vinachomwa viharibike hapa, haviendi kwa Mungu. Why Mungu anasema hivyo? Kwa sababu Mungu anajua utaratibu katika ulimwengu wa roho. Anajua mnapoingia kuna madhabahu zinashikilia hii nchi. Mnapoingia kuna watu mnatakiwa kuwatoa. Ninapotaka hii sadaka, maana yake mmetoa, mmesacrifice. Kwa sababu hiyo kuna miungu ambayo iko mnaihamisha, inafukuzwa. Lakini kuna watu ambao wako hapa mnawadhoofisha. Malango ya adui zenu, mnakumbuka kwenye baraka ya mwanzo, eh? Malango ya adui zenu mnayateka. Ingawa mpo wachache, lakini mtakuwa mnashindaniwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mmeshashika kupitia sadaka ya limbuko. Anawaambia hii sadaka ina maana kubwa sana Joshua. Inashika kesho yako, inashika mali zako, inashika biashara yako, inashika uzao wako, kwa sababu umeanza kunipa mimi. Biblia inasema walipoingia Yeriko wakachoma kila kitu, wakaumiliki ule mji, kasoro nyumba ya Rahabu, kwa sababu aliwahifadhi nani? Wapelelezi. Nadhani tunajua historia. Baada ya muda, walipotaka kuingia mji wa pili unaitwa Ai, sema Ai. Ai ilikuwa na watu wadhaifu, watu wachache. Israeli alipojaribu kwenda akapigwa, hakuweza kushinda ile vita, wakakimbizwa Israeli. Ilipokuja Joshua akagaragara mbele za Mungu, akamlilia Mungu, akasema, Mungu, mbona nimetoa zaka, nimetoa nini limbuko? Na kwenye limbuko unasema utatulinda, utatuongeza, utashindana na adui zetu. Kwa nini tumepigwa na adui zetu wakati tumetekeleza vyote ulivyofanya? Swala la kujiuliza, unaweza kwenda kwa Mungu kwa kiasi hiko? Hawezi, kwa sababu kuna taratibu hujazifuata. Mungu anamsikiliza tu. Kuna kitu Mungu akamwambia hivi, katikati ya watu wako kuna mmoja ameniibia. Unajua historia ya Akani? Utasoma mlango wa 6 wote. Akani alichukua joho, nguo moja ya mtu, alichukua na dhahabu, unasema kabali la dhahabu, akachukua na kitu kingine, akaenda akaficha kwenye mchanga. Mtu mmoja hakutenda sawasawa na Mungu, ikasababisha taifa zima likapigwa. Mungu anasema kuna kitu kilicholaaniwa katika kambi. Kambi ya nani? Ya Israeli. Mtu mmoja ameshindwa kwenda sawasawa na wenzake, anasababisha vitu. Kwa hiyo usipokubali, alipokataa Akani kutoa, kuna stagnation ikatokea. Akafungua mlango kwa adui zake. Mlango aliomtajia Abrahamu, utaushinda mlango wa adui zako. Yeye akaufungua bila yeye kujua. Sio kwamba maisha hayakwenda, yalienda, lakini hawakuwa na nguvu mbele za adui zao, kwa sababu tu alichokitaka Mungu hakutoa. Biblia inasema Akani akakamatwa, akateketezwa Akani na familia yake na watu wake. Tunajua kwa historia, eh? Akani alipoteketezwa, vita vikawa virahisi. Kwa nani? Kwa Joshua na Israeli. Wakashinda vita, na kuanzia hapo wakawa ni waaminifu mbele za Mungu. Walijua kabisa tunapotoa, tunapomtolea Mungu hatumtolei mwanadamu. Yaani Anasema ni bora tu leo hatuna, lakini kesho tunacho. Nakwambia katika vita kubwa ambayo adui anaijua ni wewe usiwe na uwezo wa kuwa na mamlaka na kesho yako. Na ndio maana ushawahi kujiuliza kwa nini Januari inakuwa busy? Inahitaji hela nyingi. Ushawahi kujiuliza? Inakuwaga busy mpaka fungu la 10 utoi. Unasemaga nitafidia mwezi wa hivi. Unadhani ni kwa nini? Adui anakuwekea ubize. Anajua ni mwanzo wa mwaka. Usimkumbuke Mungu. Usikamate kesho yako. Yaani kama ambavyo iko busy kwenye kutafuta chakula, kulipa ada, Mungu anatamani na yeye pia umwambie Mungu, ingawa niko busy na hivi vitu vingine, lakini pia na wewe nakupa. Mungu, hey, imagine uko busy afu unachukua 500,000 yako, 300,000 yako, unamwambia Mungu, katika huu mwezi hii ya kwangu nitakiwa niwalipie watoto ada nifanye, lakini sifanyi na kufanyia wewe. Sio kama ushaikuonaga hivyo. Yaani ashumu unaenda kwa baba yako, baba yako mzazi. Unamwambia baba, hii ni Januari, natakiwa niwafanyie hivyo wanangu. Alafu baba, hiki nimeamua kukupa wewe baba. Nenda kaenjoy na mama, kafurahi na mama. Unaweka kitu gani kwenye akili ya baba yako? Unamsababisha baba yako kesho akivipata vingi, kitu cha kwanza atasema mwanangu alijitoa, aliacha vyote, alijitoa kwa ajili yangu. Kama mwanadamu anaweza akafanya hivyo, Mungu ni zaidi ya hayo. Mungu anachokitafuta ni wewe kujinyenyekeza kwake. Mungu hataki hela yako. God is so much rich. Yaani Mungu ni tajiri sana. Anataka unyenyekevu wa moyo wako. Daudi anaandika, anasema kwenye Zaburi, sikumbuki, anasema ifundishe mikono yangu vita na vidole vyangu. Ifundishe mikono yangu kupigana vita na vidole vyangu. A war and a fight. Vita na mapambano. Fujiwe. Ifundishe mikono yangu vita. Ifundishe mikono yangu vita. Kumbe Daudi ni mtu wa vita, alafu kuna level anajua anafika, anasema no, kuna maarifa ya Mungu ninatakiwa kuyajua ambayo adui zangu hawajui. Nikiapply hayo maarifa, kuna sehemu adui zangu wataanza kuona ninasogea. Zaburi 144 mstari. Zaburi 144 mstari wa kwanza, mtu anisomee. Zaburi 144 mstari wa kwanza anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Yes. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Anayetufundisha, unapojua siri za Mungu kiasi hiki, unapo apply hizi siri za Mungu kiasi hiki, kuna sehemu unajua maarifa ya kiroho. Kuna sehemu unajua namna ya kushindana kiroho. Kuna sehemu wenzako hawajui, wewe unawacheka tu. Unaucheka wakati ujao. Kwa sababu kuna maarifa yameshuka ndani yako ya kimungu. Kuna namna unajua kutembea na principles za kimungu. Yaani wakati naobieni nyinyi na mimi najihubiria, sikumbuki hata limbuko nilitoa mara mwisho lini. Kwa hiyo msijione kwamba nyinyi hata mimi mkosaji. Yaani naanza mwezi huu ndo naanza na mimi. Kwa sababu nilisoma afu nikapiga magoti nikamwambia Mungu naomba unirehemu. Ya, kuna sehemu umenisogeza lakini kuna sehemu bado sijasogea. Kuna principle yako moja Mungu nilisahau. Na bado hatujaingia ndani. Next week tunaendelea. Bado hatujaingia ndani. Daudi anasema nifundishe Bwana. Anayetufundisha tuweze kushinda ni Mungu pekee. Mungu pekee kupitia nini? Kupitia neno lake na revelation yake. Ninachokufundisha leo ni ufunuo, utaanza kujua kumbe kuna namna nikijinyenyekeza mbele za Mungu, nikimtanguliza Mungu kwanza, kuna namna Mungu anaingia kazini. Kuna watu watatu walimiss hii sadaka, afu angalia maisha yao. Mtu wa kwanza, andika, Ishmaeli. Mtu wa kwanza Ishmaeli. Saa ngapi sasa? Bado nina muda. Mtu wa kwanza Ishmaeli. Wakati Ishmaeli amezaliwa, Kama tutasoma kwenye Kutoka 13, Biblia inasema hivi, Mungu anasema hivi, nitengee wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwangu, si ndio? Kwa hiyo Ishmaeli anatakiwa kupata baraka za kwanza za ulinzi. Tumesoma katika Mwanzo 22, si ndio? Zile baraka ambazo alipata Isaka kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza, si ndio? Mungu akasema ataapa, atambariki kwa sababu ametolewa kama zaka, kama limbuko. Tunakumbuka? Kwa hiyo kiuhalisia Ishmaeli alitakiwa kuzikamata zile baraka za Isaka. Yaani manake Ishmaeli angekaa kwenye hema mpaka siku ya sadaka inayotolewa, Ishmaeli angeenda kuzichukua zile baraka. Na ngoja nikwambie, sio kwamba Ishmaeli hakubarikiwa. Unakumbuka kwamba Ishmaeli naye alibarikiwa? Mungu alimwambia Abraham, huyu naye atabarikiwa. Yakazaliwa mataifa mengine yanaitwa Maseidi 10 na ngapi? 12. Princes wakazaliwa. Kwa hiyo na yeye alisogea, lakini kusogea kwake hakukwenda sawa sawa na kusogea kwa Isaki. Kilichotofautisha baraka zao, kuna mmoja alibarikiwa kawaida, lakini kuna mmoja alibarikiwa kwa sababu ya sadaka ya first fruit. Kwa hiyo Sara wakati amemzaa Isaka, ilipofika muda wa Isaka kutolewa nje siku 40, Biblia inasema hivi kwenye mlango nadhani wa 11 sijui Mwanzo. Biblia inasema Ishmaeli akamfanyia dhihaka Sara. Ishmaeli akawa anamfanyia dhihaka Sara. Shikilia hilo neno. Akawa anamdhihaki kwa sababu amezaa katika ukongo yake, amezaa katika uzee. Ishmael akaanza kuwa anamchezea chezea, anamtania. Sara ikamuma, akamfukuza, akamwambia Abrahamu, mtoe Ishmaeli, hatorithi pamoja na mwanangu. Kwa hiyo kilichomuondoa Ishmaeli katika territory ya Abraham ni tabia. Amedhihaki, tabia ikasababisha Sara aumie, Sara akamfukuza Ishmaeli. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu Ishmaeli alikuwa anachezewa. Kuna kitu cha kiroho kilijificha, kitu ambacho alitakiwa kupata Ishmaeli kwa sababu ni uzao wa kwanza kama Mungu, anafukuzwa asije akapokea. Kwa hiyo baraka zinahamishwa, zinaingia kwa Isaka mtoto wa pili, wakati alitakiwa apate Ishmaeli. Sadaka ya limbuko, nirudia, ni sadaka inayogombania nafasi. Ni sadaka inayogombania nafasi. Kuna watu wanaondolewa kwenye nafasi na kuna watu wanaingizwa kwenye nafasi kwa sababu ya sadaka inayotaka kupiga kelele juu yake. Utamuona Sara, wanamzungumzia Sara, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu kuna kitu anakitaka kwa Isaka, lakini principle inasema mzaliwa wa kwanza, na mzaliwa wa kwanza sio Isaka, mzaliwa wa kwanza ni Ishmaeli. Akiachilia kwa mtoto wa Hajiri, mtoto wa Hajiri sio mtoto wa ahadi, ingawa kosa limeshafanyika na Abraham, lazima abarikiwe. So the only way, lazima kutengenezeke tabia itakayosababisha huyu mtoto asitoe, atolewe. Kinachokuja kwako ni tabia. Kinachokuja kwako ni matumizi. Kinachokuja kwako ni mambo yanakuwa mengi. Nitafanya, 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 nitafanya. The moment unasema nitafanya, kuna sehemu unatolewa. Kuna sehemu unahamishwa. Kuna sehemu Isaka anakuja anakaa. Na hapo tunachezewa. Yaani hapo wapendwa tunachezewa. Tupende tusipende. Mtu wa kwanza Ishmaeli, mtu wa pili Esau. Biblia anasema wazaliwa wote wa kwanza ni wa kwangu. Kwa hiyo baraka zote ambazo anatakiwa kuachia Isaka baba yake aliyepokea kwa mikono ya baba yake Abraham kutokea kwa Mungu, anatakiwa aziachilie kwa kizazi chake. Anatakiwa kuachia, anasema hivi, mwanangu Esau, wewe kaniletee mawindo, nitakapokula chakula chako nitaachilia nini? Baraka. Mama akafanya nini? Akasikia. Wakati huyu ameenda, mama akamwambia Yakobo, tengeneza chakula haraka. Kuna baraka za vizazi, kuna baraka za kesho baba yako anataka kuachia kwa sababu unapeleka malimbuko. Sikiza, ukiangalia unaweza ukasema kama ilikuwa mistake. Ukisoma Agano Jipya anasema hivi, na asiwepo mwasherati kama nani? Esau. Nimemchukia Esau na kumpenda Yakobo. Kwa hiyo tabia inamuondoa tena Esau. Tabia ya uasherati inamsababishia baraka za limbuko asizipate, zinahamishwa, zinapelekwa kwa mtoto wa pili.
Yakobo anapotoa, kuna maneno baba anatamka, na baraka zikiachiliwa zimeachiliwa. Hakuna kurudia. Aliyetakiwa kupata mwenzake kama overtake akatoa. I'm telling you, you will see. Utaona baada ya kumaliza kufundisha, and you obey and do it. You will see, I know the principle. Yaani tunatakiwa tumshinde shetani kimahusiano na Mungu na katika utaratibu wa kimungu tunampiga. Hapo tuone atatokea wapi. Tulisema mwaka huu hatutembei, mwaka huu tunapaa. The revelation ambazo utakuwa unazisikia zitakuwa katika high levels of revelations. Biblia inasema hivi, Esau akamiss baraka. Ingawa aliporudi alibarikiwa. Lakini baraka alizokimbia nazo Esau sizo alizokimbia nazo nani? Yakobo. Kwa sababu baraka za Esau ni za leo, baraka za Yakobo ni za vizazi. Mtu wa tatu, Ruben. Mwanangu unaniangalia mpaka naogopa. Unatafakari au kuna jambo? Unatafakari. Mara mwisho lini ulitoa? Hamna. Kwanza umezaliwa. Mtu wa tatu ni Ruben. Kwenye Mwanzo wa 49, hem tusome. Mwanzo wa 49 mstari wa kwanza na wa pili nisome. Ruben ni mtoto wa kwanza wa Yakobo. Yakobo anatakiwa kuachilia nini? Aina hizi za baraka. Moshe Mike.
Mwanzo 49. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza,
Sikiliza, Ruben, wewe ni malimbuko yangu. Si ndio? Endelea.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Sikiliza, kwa hiyo mtoto wa kwanza ni malimbuko. Yakobo anakia anasema wewe you are my first fruit. Wewe ni limbuko langu. Tulisema kuna baraka za limbuko. Si unakumbuka eh? Tunakumbuka? Kutokea kwa Isaka. Tumepita eh? Kwa hiyo anakuja mjukuu kitukuu cha Abraham. Baraka ambazo Mungu alimwahidia Abraham zinatakiwa zije kwa nani? Kwa Rubeni. Kwa sababu ni mtoto limbuko.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Sikiza, ukuu na nguvu, pigia mstari. Kuna ukuu, power, nguvu. Wamesema kwenye King James anasema neno dignity, excellent of dignity. Yes. Lakini maana yake ukuu na uweza anaozungumzia sio ukuhani na ufalme. Mtoto yoyote malimbuko yanakamataga ukuhani, yanakamataga na ufalme. Sadaka yote ya malimbuko inakamata ukuhani na ufalme. Kings and priests. Yes. Kwa sababu ni ya kwanza. Ndio maana nisema sio sadaka kawaida kama sadaka zingine. Ni sadaka za kikuhani, ni sadaka za kifalme. Kuna ufalme unatendeka hapa duniani. Kuna falme zipo. Ndio maana kupigana kwetu si katika damu na nyama, bali katika nini? Falme. Kwa hiyo hizi sadaka ni zinaenda kukupigania katika level za kifalme na kimamlaka. Lakini pia katika level ya kikuhani. Kuna namna mahusiano yako yanatengenezeka kwa sababu umejua taratibu za kimungu. Sasa Ruben anaambiwa hivi, una sadaka, una baraka za kikuhani, una baraka za kifalme Ruben, lakini zinahamishwa. Endelea.
Mstari wa 4. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu.
Angalia, anamwambia hivi, kwa sababu ya tabia yako umeshindwa kujizuia, umembaka mama yako, umembaka mke wangu. Hizi baraka za limbuko ninaziondoa. Anamnyang'anya. Anamnyang'anya. Sikiza, ukuhani ukaenda kwa mtoto anaitwa Lawi. Lawi sio mtoto wa kwanza, ni mtoto wa tatu nadhani. Lawi akapewa ukuhani. Ufalme ukaenda kwa mtoto anaitwa Yuda. Kwa hiyo katika wafalme Yuda akapewa ufalme. Katika ukuhani Lawi akapewa mfalme, na sio watoto wa kwanza. Na nafasi yake akachukuliwa Ruben akawa wa mwisho. Ephraim mtoto wa mwisho wa Yusufu akaja kukaa nafasi ya Ruben. Kwa sababu ya sadaka ya limbuko, baraka za limbuko. Angalia, kuna kumisi. Kumisi, unapomisi aina hii ya baraka hizi, kuna vitu vinapotea kwako. Kuna mahusiano yanalegea. Kuna falme huwezi kuzishinda. Kuna watu huwezi kuondoa. Malango yale huwezi kuondoa. Kuna nafasi katika ulimwengu wa roho unahamishwa. Biblia inasema Ephraim akatoka. Ephraim alikuwa mwisho, akaja kukaa nafasi ya Ruben. Ruben ndio alitakiwa kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani, lakini Ephraim kupitia Joshua akawaingiza. Kwa sababu nafasi ilibadilishwa ya limbuko kwa sababu ya tabia ya mtu. Katika vitu ninavyokuombea, mwaka huu ukawe mwaka wako wa tofauti katika kutembea na nguvu za Mungu. Mwaka huu ukatembea katika taratibu za kimungu. Sio kama naeleweka. Yaani mimi kazi yangu ni kukuhubiria na kukufundisha. Maamuzi ni ya nani? Ya kwako. Either you want to do it, do it. You don't want to do it, don't do it. But I will teach you. Yaani kiukweli kama kuomba tunaomba. Tunaomba. Wewe mwenyewe unajua tunaomba. We pray. Kwenye mikesha tupo. Kwenye nini tupo. Tumejenga mahusiano na Mungu. Tukiongea kuhusu dhambi tunakemeana kila siku. Tukae katika utakatifu wa Mungu. Alafu tukae katika nini? Taratibu za Mungu. Taratibu plus utakatifu wa Mungu, kuna matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Lazima yatatokea. Akani, kuna spirit iliingia kwake. Siku zote adui analeta roho ambayo inasababisha usione umuhimu wa kumheshimu Mungu. Usione umuhimu wa kufuata taratibu za kimungu. Kuna mafundisho na ideas zinaingia kwako. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu hajawahi kubadilika. Haiwezekani dhambi ya jana leo hii sio dhambi. Hakuwezekani kwa kitu. It's the same God. It's the same God. Adui kazi yake ni kusababisha kukuambia haiwezekani wala haiwezi. Na mimi nipo kukuambia inawezekana kama moyo wako utajinyenyekeza kwa Mungu. Funika macho. Kuna watu nataka niombee. They have this spirit of Achan. Roho ya kukwamisha. Roho ya kusababisha greed. Roho za tamaa. Roho za kusema nitafanya kesho. Roho za kusema haiwezekani. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Umtafute Mungu, lakini sio tu kumtafuta Mungu, tafuta na haki yake. Yaani usitake kumtafuta Mungu kwenye kufunga na kuomba. Itafute na haki yake. Haki ya Mungu ni kutembea katika njia za Mungu. Haki ya Mungu ni kutembea katika kusudi la Mungu. Haki ya Mungu ni kutembea katika mapenzi ya Mungu, kile anachokitaka. Na adui kazi yake ni kukusemesha kwamba haiwezekani, huna haja ya kufuata. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho yoyote inayotaka kututoa katika kusudi lako, Inayotaka kututoa katika mapenzi yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hizi roho zinazosababisha magonjwa yatupige kwa sababu hatujatembea katika ukamilifu wako, roho zinazotuondoa katika nafasi, roho zinazotuondoa katika kusudi lako, roho za tamaa, roho za kutokukuchagua wewe kuwa wa kwanza, roho zinazotamani vitu vya kimungu lakini sio Mungu. In the mighty name of Jesus. Hizi roho ambazo zimetengeneza mioyo ya mawe, mioyo ya mawe, unanisikia? Unanisikia? Achia watoto wa Mungu. Wewe ambaye umewakamata, hutaki wasogee. Na unajua kuna nguvu ambayo hawawezi kutembea nayo. Kama ambavyo Israeli hawakutoka kwa Farao, mbali na miujiza yote ambayo ulifanya Mungu, lakini ukamwambia kuna pigo moja, nisipolifanya hili na msipofanya, Farao hawaachii. Kwa sababu wanajua wamekamatwa wapi. Achia watoto wa Mungu. Achia watoto wa Mungu. Achia watoto wa Mungu. Achia watoto wa Mungu. Wewe ambaye unawapunguza, wewe ambaye unawapa mawazo ya kuambia haitoshi, haitoshi. Hii ni vita ya madhabahu, uchumi kwa uchumi. Achia. Achia. In the mighty name of Jesus. Ni vita ya uzao. Hey, unajua ukamwambia na uzao wako utabarikiwa. Kwa sababu unajua ni sadaka iliyoshika uzao. Uzao. Hata Farao akasema achia watoto wako, hawatakwenda, nendeni peke yenu, lakini uzao wako uache. Lakini kwa sadaka hii akaachia kila kitu. Akaachia uzao wa Israeli aliokamata. Baba, kwa unyenyekevu unaotaka, mwezeshe kila mmoja akawe mkamilifu kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna namna unatupeleka. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Tutaendelea tena next week. Nitafundisha tena na tarehe 2, Jumapili ya tarehe 2 tutakuwa tunatoa sadaka yetu ya limbuko kwa mara ya kwanza katika kanisa letu. Na itakuwa ni trend yetu kila mwaka. Tutakuwa tunamtolea Mungu sadaka nini? Ya limbuko. Sadaka yetu ya kitu cha kwanza ambacho Mungu anatubariki nacho, tutadedicate kwake. Kumwambia Mungu, tunakujaribu na sisi kwa matoleo yetu. Yesu kwenye Luka nadhani anaambia wapeni hawa watu chakula. Wapeni menzi, wapeni hawa watu baraka. Wakamwambia tuna kitu. Akamwambia kuna nini? Wakamwambia kuna samaki wachache na mikate michache. Yesu akasema kileteni kwanza kwangu. Sio kama ushakuonaga. Kwani Yesu alishindwa kukibarikia kule kule? Akasema kileteni kwangu. Mikate kwa mingapi? Mitano na samaki wawili.
Yesu akasema kilete kwanza, ndicho kilichokuwepo. Akatoa. Biblia inasema alipotoa Yesu akakinyosha, akakibariki, kikazaa, kikazaa na vingine wakavikusanya. The same Elia alipoenda katika yule mwanamke wa Sarepta, alibakiwa na konzi moja ya unga. Akamwambia lete kwanza kwa Mungu. There is a principle ukizijua, you won't miss it. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tarehe 2 tunaenda kumwambia Mungu, we give you. Tunakupa kwanza wewe. Sasa kuna bahasha nitakupa na usilete bahasha nyingine. Kuna bahasha nyeupe, utanyosha mkono nitakupa. Sio sasa hivi. Subiri kwanza hadi niziombee. Utaandika katika hiyo bahasha limbuko lako linatokea kwenye nini. Kwa mfano mimi ni huduma, nitaandika huduma. Ndipo ambapo napata mkate wangu. Wewe ni biashara, utaandika pale juu kwa mkono wako biashara. Kama ni kazi utaandika kazi, kama ni kilimo utaandika kilimo. Kama ni saluni andika saluni. Kitu ambacho ndipo ambapo unapata kitu cha kumpa Mungu. Na kuanzia leo, wiki hii nitatoa na wiki ijayo ambao hawatakuwepo nitatoa. Chukua, kaa nayo, iombee. Weka limbuko lako. Alafu tarehe 2 itakuwa ni siku yetu maalum ya kuja na sadaka ya limbuko kumkabidhi Bwana na kumwambia Mungu asante kwa mwaka huu, tunaukabidhi huu mwaka. Tunakabidhi malango ya mwaka 2025 kwa sadaka. Tunaomba Mungu yashikilie. Funika kichwa chako niombee hizi bahasha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya hizi bahasha. Mungu, ni vikapu vyetu vya sadaka hivi. Tunaenda kuweka sadaka zetu humu ndani. Sadaka zetu za limbuko. Kwa tarehe 2 mwezi wa 3 tunataka kufanya commitment na wewe kwa mwaka huu. Tutaleta madhabahuni kwako. Baba, yeyote anayepokea hizi bahasha ukamsemeshe, ukamsemeshe na akajue na akaone. Asione fedha anayoiweka. Akaone kiapo ambacho unaenda kukiachilia cha baraka kwenye uzao wake, uzao wa kazi yake, uzao wa biashara yake, uzao wa kesho yake. Baba, Roho wako Mtakatifu alitufunulia hii siri, akawafunulia na wengine pia, wote wakafanye sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Nyosha mkono unataka kuchukua, kuletea. Nyosha tu mkono. Zifungue, fungua. Pitisha kwa wote ambao wamenyosha mkono. Naomba na mimi moja. Alafu hizo sadaka kifamilia, useme baba amechukua, kila mtu ajitegemee. Nyosha mkono wako juu, mpe kila mmoja. Haraka haraka. Yeah. Utaenda utaandika jina, utaandika kitu ambacho sosi yako ya limbuko utaiweka huko. Limbuko sio kiwango. Okay, labda kuna swali mtu anataka kuuliza wakati tunagawa. Kuna swali? Kuna sadaka Kuna mkono mbele bado hajapata, kuna pale nyuma. Yes.
Mkono mwingine ambao bado nataka tumalize. Walio online tutatoa taratibu next week. Namna ya kutoa. Tumemaliza wote? Okay, naruhusu swali moja au mawili kama kuna mtu ana swali au kuna sehemu hajaelewa. Kabla tujaingia kwenye maombi yale 12. Ufahamu. Ipelekwe mic kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani Pastor, naomba kuuliza. Kwa hiyo tutaleta malimbuko tutakayoleta, kwa mfano mimi nafanya kazi, ni mshahara wote.
Swali au maoni?
Ni swali.
Okay, aliyeelewa anaweza kumjibu? Aliyeelewa. Kwa hiyo wote ndio swali hilo hilo au? Yaani hamna mtu anaweza kumjibu. Okay, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa uelewa wangu mdogo, tunaposema limbuko ni mapato ya kwanza annually. Yaani kama unafanya biashara utatoa sio kwenye gross, kwenye net profit. Utatoa sehemu ya net profit ya kwanza ya sehemu ya mwezi. Yaani kwenye zile annual
Return, ya.
kwenye mapato yako ya mwezi ya mwaka utatoa kwenye yale ya mwezi yote ambayo, lakini kwenye net profit kwa mfanyakazi au mtu anayelipwa atatoa sehemu yote ya mshahara wake, kwa uelewa wangu mdogo.
Yes, nadhani amejibu. Maana yake ni mapato unayopata, ile mapato yako. Kwa mfano ni mfanyakazi, mshahara wa kwanza Ule mshahara wa kwanza ambao unapata kila mwezi, huo ndio utakaoachilia kwa Mungu. Lakini kuna namna ya kumpenda Mungu. Sasa narudi kwenye namna ya kumpenda Mungu. Mwingine anasema mimi sitaki hiyo. Mungu anakusemeshaje? Yaani sadaka yako unataka kuja kutoa ndio Mungu ameisemesha? Kwa sababu sasa hatuendi kwa sheria. Tunaenda Mungu anachokusemesha. Sasa nakushauri kama hujasemeshwa fanya taratibu ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza kusema napokea 100,000 lakini simpi Mungu limbuko yangu 100,000. Nataka nimpe Mungu limbuko 500,000. Nataka nimpe Mungu limbuko 5,000. Lakini je, ndio Mungu alichokusemesha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kikubwa tunataka kufuata kwamba Mungu, hii ni sadaka yetu kwa ajili ya ukombozi wa huu mwaka. Tumesema limbuko linafanya nini? Linakomboa. Sijui kama naeleweka? Linakomboa, linashika, unasababisha Mungu afuatilie. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tuliojifunza. Kwenye hizi nitoe ngapi, nisitoe ngapi inakuwaga ni kibinadamu. Kwa sababu ni lakini ukimpenda Mungu utatoa. Hautasumbuliwa na sehemu ngapi, kiasi gani. Utatoa kwa sababu unatoa kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo be careful na aina ya sauti. Adui asije akakuchezesha sasa. Akawa anakusemesha Mungu anapokea sana. Kwa sababu it's not about majority. Sio swala la wingi. Ni swala la kwako binafsi na nani? Na Mungu. Mungu anachokitafuta kwako ni unyenyekevu wa moyo, sio ile hela. Bwana Yesu asifiwe. Nisema Abraham alikuwa ameshabarikiwa sana. Lakini Mungu alikuwa anakitafuta kitu ambacho Abraham anakipenda kuliko kingine. Ukisoma kwenye Wakorintho, Biblia inasema Yesu ni limbuko kwa hao waliokufa. Manake Mungu alimtoa mwanawe wa pekee aje kuwa limbuko kwa yeye kufufuka, na sisi sote tunafufuka. Kwa yeye kuwa hai na sisi sote tunakuwa hai. Kwenye Wakorintho ameandika. So ni sadaka inayokusemesha kesho, kesho yako na kesho kutwa yako. Kwa hiyo kile cha kwanza akasema wazao wote wa kwanza ni wa kwangu, wa wanyama, kilimo, binadamu, chote cha kwanza unachokipata kitakuwa cha kwangu. Alipoingia Yeriko ni mji wa kwanza, akasema huu mji ni wa kwangu. Kwa hiyo ukienda kwa namna hiyo, chochote ulichokuwa unakitakiwa, itakiwa tutoe Januari. Kile kinachoanza Januari tuseme Mungu, hiki cha kwako.
Na kuna wengine wanapata kile nyongeza, mwaka huu ulikuwa na 5, mwakani umepata 7. Ile nyongeza unasema Mungu hii ni ya kwako. Yes. Una swali? Maswali yameanza kutokea. Nimekujibu? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naulizia hapo kwa wafanyakazi wengi wana mikopo.
Mungu atasema na moyo wako. Kikubwa umeelewa. Si ndio eh? Kikubwa Mungu akakusemeshe. Sawa sawa, kama una mikopo, una vikoba, mshahara wote umekatwa. Kikubwa Mungu anachokiangalia ni moyo. Sawa eh? Dedication ya kusema hiki ni cha Mungu. Eh? Okay.
Shalom. Baba, na mimi nilikuwa nataka kuuliza pia, tumesema ni mshahara kwa walio wafanyakazi, lakini kuna wengine ambao kazini tuna safari za kikazi, lakini kuna posho ambazo tunapata pia kila mwezi na huo mshahara. Na tumeambiwa ni kile cha kwanza ambacho unakipata unapokuwa kwenye msimu wako wa kwanza wowote. Kwa hiyo sasa tunatoaje? Tunatoa mshahara peke yake au tunatoa kile chote ambacho tumekuwa tumekipata ndani ya ule mwezi husika ambao ndio mwezi wako unaanza?
Okay, tumesema kwa mfano, tumesema mwezi wa pili, si ndio eh? Tumesema mwezi wa pili kwetu ndo tumeweka kuwa mwezi wetu wa kwanza, si ndio? Wa kumtolea Mungu. Kwa hiyo kinachozaliwa katika mwezi wa pili ambao kwetu sisi ndio mwezi wa kwanza kwa Mungu. Si kama naeleweka? Kinachozaliwa, kinachotengenezeka katika mwezi wa pili. Kwa hiyo umepata safari, umepata nini? Kinachotengenezeka kikanuni ndivyo anasema. Chote kinachozaliwa, kwa sababu baada ya hapa si una mwezi wa tatu, una mwezi wa nne. Mungu hataki hivyo. Pata hata milioni mia ngapi, pata, kwa sababu tayari umeshakabidhi. Mungu anachokiangalia kabidhi, kushika. Sasa unaweza ukasema nitatoa kwenye mshahara, lakini hujaukamata. Kwa mfano ni safari. Means kuna malango ya safari hujashika. Kuna malango ya vikao hujashika, lakini ulipewa katika mwezi ule ambao unatakiwa utoe nini? Sadaka. Kwa sababu kikubwa tunachokiangalia ni kushika malango ya adui zetu. Kushika malango. Kwa kila sehemu ambapo mlango umefunguka, Mungu anasema shika. Sio kama naeleweka? Kwa kama ni mshahara, malango hayo yamefunguka, mwombe Mungu sawa. Mungu anajua kabisa malango yamefanyika, yamefunguka. Yakifunguka sehemu nyingine, kwa sababu kikubwa tunataka kushika malango. Tunataka kushika ufalme. Tunataka ukuhani. Tunataka kushika chochote ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiona umepata chochote kwa mwezi huu wa pili kimekuja, mwambie Mungu cha kwanza. Nazungumzia cha kwanza. Kile cha kwanza. Baada ya hapo kuna vingine vimetokea. Kile cha kwanza kilichokuja, yani sio nisemeje. Kile cha kwanza. Yaani kama uzao si una uzao mwingi, Mungu anamtaka yule mmoja tu. Kwa hiyo kulikuwa kuna wiki hii ulipata safari ile ya kwanza. Hizo zingine zinazoendelea sio shida. Kile cha ulipata safari ya siku moja, ile ya kwanza hiyo. Hizo zingine zinazoendelea haina shida. Ile ya kwanza mpe Mungu. Tusimame na yale maombi 12. Tumebarikiwa na hili somo. Kama hujabarikiwa sema mimi sijabarikiwa. Usiogope. Tumebarikiwa. Umepata uelewa kidogo? Wiki ijayo tutaingia ndani zaidi kuona faida zake na hasara zake. Simama na yale maombi 12. Na sadaka yako ya shukrani ya leo, simama nayo. Simama na sadaka yako ya leo shukrani na yale maombi 12. Nyosha juu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako, asante kwa sadaka ambazo Mungu tunaenda kuziachia kama sehemu ya asante kwa chakula ambacho umetupa. Roho Mtakatifu, tunapoenda kutoa hizi sadaka tunaomba ukapate kwenda kuzipokea, zikafanyike manukato mbele zako. Baba, tunaleta na maombi yetu 12 Ya vitu ambavyo tumeandika tunachotamani vikatokee katika mwezi huu, katika mwezi huu wa pili, vikatokee katika mwezi wa tatu, vikatokee katika mwezi wa nne, vikatokee katika mwezi wa tano, mpaka mwezi wa 12. Yote ambayo tumeandika, Baba tunakuomba, Baba tunakuomba, Baba tunakuomba. Walioandika kuhusu ujenzi ukawape speed ya namna kujenga. Walioandika kuhusu uzima, ninatamka uzima kwenye maisha yao. Yeyote katika hayo maombi aliandika anatamani kupona udhaifu wowote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, akawe mzima. Yeyote aliandika kwa ajili ya ongezeko kazini, ongezeko kwenye biashara, ongezeko la watoto, ongezeko kwenye familia, Baba, hilo ombi ninaliwekea muhuri likatimie. Walioomba kuhusu safari, yeyote aliyeomba kwa namna yoyote Baba na akaandika akikuamini katika haya maombi, Mungu ukamtimizie haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Asante Baba. Asante Baba kwa sababu ya kule unapotupeleka. Asante kwa ulinzi pia wa jana na wa leo. Tunarudisha sifa kwako Mungu. Tunarudisha sifa kwako Mungu. Tunakabidhi wiki ambayo iko mbele yetu. Baba ukatulinde, Baba ukatupiganie, Baba ukatuongoze, tukaweze kufika na kuimaliza, na Jumapili tukakutane tena mahali hapa. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.